Selemani Zedi atafuatiwa na Mheshimiwa Daimu Mpakate. Mheshimiwa Jane Jerry Ntate ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze na eneo la mapato ya halmashauri, na katika eneo hili nizungumzie swala la ushuru wa huduma service levy ambayo ilikuwa ikilipwa na makampuni ya simu makubwa ya Vodacom, Airtel na Tigo. Kwa kipindi kirefu, Mheshimiwa Naibu Spika, kulikuwa na shida kubwa kwamba haya makampuni makubwa ya simu ushuru wa huduma service levy ulikuwa unalipwa kwa halmashauri moja tu ya Kinondoni, pamoja na kwamba haya makampuni ya simu yalikuwa yanazalisha mapato kutoka maeneo yote nchi nzima. Kulikuwa na tatizo kubwa kwamba haya makampuni ya simu yalikuwa yanapata mapato kutoka Mbeya, kutoka Mwanza, kutoka Muleba, kutoka nchi nzima, lakini ushuru wa huduma ulikuwa unalipwa kwa halmashauri moja tu ya Kinondoni, kwa sababu eti makao makuu ya makampuni haya yalikuwa yako Kinondoni, na kwamba sheria ilikuwa inasema hivyo, ambayo ilikuwa ni very unfair kwamba kampuni lina generate mapato kutoka halmashauri zote na halmashauri hizo zinastahili kupata ushuru wa huduma service levy, lakini ilikuwa inalipwa kwa manispaa moja tu ya Kinondoni kwa sababu makao makuu yalikuwa pale. Hii ilikuwa ni very unfair. Na mwaka jana waheshimiwa wabunge tulijenga hoja na tukapitisha sheria kuanzia mwezi wa 7 uliopita ambao unaendelea mpaka sasa, kwamba sasa haya makampuni badala ya kuilipa Kinondoni, kwa sababu Kinondoni ilikuwa inanufaika inapata mpaka bilioni 6 kwa mwaka, wakati halmashauri zingine hazipati hata shilingi, kwamba badala ya haya makampuni kulipa ushuru wa huduma kwenye halmashauri moja, basi walipe ushuru wa huduma TAMISEMI, halafu TAMISEMI isimamie kuhakikisha inagawanya huu ushuru wa huduma ili halmashauri zote Tanzania ambazo na zenyewe zina minara ya simu zinazalisha mapato zipate ushuru huu wa huduma. Na tulisema kwamba baada ya makampuni haya kupeleka ushuru wao huduma TAMISEMI, TAMISEMI iwasiliane na TCRA ili TCRA iwape mchanganuo, kwa sababu TCRA inajua kwamba haya makampuni yamepata kiasi gani kutoka Mbeya, yamepata kiasi gani kutoka Mwanza, yamepata kiasi gani kutoka Nzega, ili kila halmashauri ipate stahiki yake ya ushuru wa huduma kwa mujibu wa mapato iliyojenereti kwenye halmashauri hizo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nimefuatilia nimeona kwamba ni kweli makampuni ya simu sasa hivi yanapeleka ushuru wa huduma TAMISEMI, lakini TAMISEMI wanachofanya wanagawanya ikwa kwamba kuna mamlaka za serikali za mitaa 185, kwa hiyo wakipata yale mapato wanagawanya tu equally kwa 185 bila kujali mapato yaliyozalishwa katika eneo husika, ambayo haikuwa sheria tuliyopitisha. Kwa hiyo niwaombe TAMISEMI sasa kwamba haya makampuni makubwa ya simu yakishaleta ushuru wao wa huduma pale TAMISEMI, TAMISEMI iwasiliane na TCRA ili TCRA iwape mchanganuo kwamba Mbeya wanastahili kiasi gani, Muleba wanastahili kiasi gani, Nzega wanastahili kiasi gani, Handeni wanastahili kiasi gani, Same wanastahili kiasi gani, ili kila halmashauri ipate stahili yake husika sahihi na wala sio kugawa equally. Kwa sababu naona sasa hivi TAMISEMI pengine wanaogopa kazi au vipi, wakilipwa hayo mapato kutoka haya makampuni ya simu wao wanagawanya tu equally. Kwa hiyo kila halmashauri inapata milioni 10 10 au ngapi basi, wakati haikuwa lengo la sheria tuliyopitisha. Ni kwamba TAMISEMI fanyeni kazi ili kila halmashauri ipate stahiki yao. Mimi na uhakika mapato ya kampuni ya simu ya Mbeya hayawezi kuwa sawa na mapato ya kampuni ya simu ya Muleba. Mapato ya kampuni ya simu yanayokuwa generated Tanga hayawezi kuwa sawa na mapato ya kampuni ya simu yanayokuwa generated Nzega. Kwa hiyo lazima kazi ifanyike. TAMISEMI muwasiliane na TCRA ili kila halmashauri ipate stahiki yake.
Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la pili ni TARURA. Waheshimiwa wabunge wengi wameongea. Mimi nitaka niongezee tu hapo kwamba kwa nini wabunge wengi wanataka TARURA iwezeshwe ili iweze kuimarisha barabara hasa za vijijini. Ni kwa sababu barabara za vijijini zina impact, zinaathiri sekta nyingine za maisha kwa kiwango kikubwa sana. Barabara za vijijini, wote tunafahamu kwamba watu wetu wengi wanaoishi maeneo ya vijijini shughuli yao kuu ni kilimo, na ili kilimo kibadilishe maisha yako, maana yake ni bei ya mazao iwe nzuri, na huwezi kupata bei nzuri ya mazao ukiwa maeneo ya kijijini kule mashambani kama barabara ya kuyatoa mazao kule mashambani kuyafikisha sokoni itakuwa mbaya. Kwa hiyo tunapozungumzia TARURA ipewe fedha imarishe barabara za vijijini, tunazungumzia bei ya mazao na hali nzuri ya wakulima kule vijijini. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara za vijijini zina athari kwa huduma nyingine kama afya na elimu. Sisi maeneo ya kwetu kule, maeneo ya kwa mfano jimboni kwangu kule Bulende, Itumbili, Siliaza, wakati wa masika barabara hazipitiki kabisa, kwa hiyo hata wanafunzi hawawezi kwenda shule. Kwa hiyo tunazungumzia barabara, lakini maana yake ni kwamba barabara hii TARURA wasipowezeshwa wakaifanya ipitike, ina impact, inaathiri kwenye elimu, kwa sababu hata watoto hawawezi kwenda shule kwa sababu mito inajaa, mabonde yanajaa, watoto hawawezi kupita. Kwa hiyo ni barabara, lakini ni barabara ambayo ina impact kwenye elimu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, unapokuwa na barabara vijijini kwenye vitongoji hazipitiki, maana yake hata huduma ya afya inaathirika kwa kiwango kikubwa. Tunasema kina mama wajifungulie zahanati, wajifungulie kwenye vituo vya afya. Kuna maeneo mengine, Mheshimiwa Naibu Spika, wakati wa masika huwezi hata kupita kutoka kwenye kitongoji unachoishi kwenda kwenye zahanati au kwenda, kwa sababu barabara inakatika kabisa. Kwa hiyo ni barabara, ukiitizama unaona barabara, lakini maana yake ni huduma ya afya ina impact, kwa sababu mwananchi huyu mama mjamzito ambaye anatakiwa akajifungulie hawezi kufika kuaccess kituo cha afya au zahanati. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa hiyo tunaposema barabara za vijijini ziwe improved, maana yake ni maisha bora ya wakulima kwa maana ya bei nzuri ya mazao, maana yake watoto waweze kwenda shule, maana yake kuimprove elimu, maana yake hao wananchi waende wa access wafike kwenye vituo vya afya na zahanati, maana yake ni kuimprove afya. La mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba huu mwaka wa fedha tunaokwenda kumalizia ambayo imebaki miezi miwili, halmashauri yangu ya Nzega iliidhinishiwa bilioni 1 kwa ajili ya kujenga jengo jipya la halmashauri, kwa sababu baada ya agizo la kwamba halmashauri za vijijini zilizokuwa mijini zihame, sisi Nzega tulihama kutoka Nzega mjini tukaenda Ndala. Sasa kule Ndala tulipo sasa tunakaa kwenye madarasa ya shule ya sekondari ya Ndala pale. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunazuia hata ile shule sasa ishindwe kuandikisha wanafunzi kwa sababu ndizo ofisi za halmashauri sasa hivi tuko madarasani. Sasa hiyo bilioni 1 ambayo iliidhinishwa, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri, ni kuombe kama kuna uwezekano lifanyike lolote linalowezekana tupate hiyo, tuanze kujenga ofisi. Ofisi tuliyokuwa nayo pale mjini tumewaachia halmashauri ya mji. Kwa hiyo tunakaa madarasani. Kwa hiyo kukaa kwetu madarasani tunazuia hata wanafunzi wasiweze kupata elimu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sana hili kama Mheshimiwa Naibu Waziri ufanye kila linalowezekana ya miezi miwili iliyobaki, hii bilioni 1 tuliyoidhinishiwa iweze kutoka halmashauri ya Nzega, tuhame kwenye madarasa tupate jengo letu tuanze kufanya kazi.
Asante sana mheshimiwa.
Baada ya kusema hayo, naunga mkono 100%. Asante sana.
Asante sana.